إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. أطيعوا الله ورسوله تفلحوا. عباد الله، tumtiini Allah azza wa jal na mtume wake alayhi salatu wassalam ili tufanikiwe. Na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Fanahnu ibadullah, sisi ni waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndiyo sifa yetu kubwa kuliko zote. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuumba majini wala binadamu ila wawe watumwa wangu, wananitumikia, wananidhalilikia, wanafuata maamrisho yangu, wanaacha makatazo yangu. Al-ubudiyya hiya abrazu sifatin lilmu'min. Al-ubudiyya ndiyo sifa kubwa iliyo wazi zaidi kwa mu'min. Anamwabudu Allah kwa moyo wake na viungo vyake, anapenda akipendacho Allah, anachukia anachokichukia Allah, anakisherehekea kile ambacho Allah anapenda kisherehekewe, na anahuzunika pale ambapo Allah anapenda ahuzunike. Allah alipowataja ibadur rahman, waja wa Arrahman, waja waliokusanya sifa kadha wa kadha, kisha akaeleza kwamba waja hawa wataingia katika al-ghurufat, magorofa ya janna, watastareheshwa humo milele. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Alipowataja hao akataja na sifa zao, na sifa mojawapo ni ile aliyoitaja katika aya 72 ya Suratul Furqan, akasema walladhina la yashhaduna az-zur. Na ibadur rahman ni wale ambao hawahudhurii katika az-zur. Wa idha marru billaghwi marru kirama, na wanapopita katika mambo ya pumbao na mchezo wanapita wakiwa wanajiheshimu, wanajitukuza, wanajali personality yao, hawashiriki katika laghu. Mujahid ni mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, anasema azuru huwa a'yadul mushrikin. Azur ni idi za washirikina, idi za kufar ndio azur. Na ndivyo alivyosema Ar-Rabi' ibn Anas na Ad-Dhahhak, wanasema kwamba zile idi zao Allah ameziita azur. Yale mambo ambayo wanasherehekea, wanayathamini, yanawapa furaha, hiyo ndio azur. Muislamu hahudhurii. Ikiwa Allah anasema kwamba ibadur rahman hawahudhurii katika azur, itakuwaje tena kushiriki kwao na kuwafik mambo kama hayo? Ndugu zangu Waislamu, si tabia ya mu'min kusherehekea a'yadul kufar, idi za makufar. Anasema alayhi salatu wassalam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yeyote atakayejifananisha na watu fulani basi na yeye atahisabika yumo ndani yao. Inatutosha dini yetu ya Uislamu na ayadi zetu. Na Allah anasema walillahi alizzatu walirasulihi walilmu'minin, na izza ni ya Allah na ya mtume wake na ya waumini. Sisi tumepata izza kupitia Uislamu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam famahma ibtaghayna al-izzata min ghayrihi adallana Allah. Sisi ni watu ambao Allah ametupa izza kupitia huu Uislamu. Endapo tutautafuta utukufu na izza kupitia kwa jambo jingine lisilokuwa la Uislamu, basi Allah atatudhalilisha. Kuna baadhi ya Waislamu dhabat shakhsiyatuhum, imeshayayuka personality yao ya Uislamu, hajiamini kuona kwamba yeye anakubali chake na chengine hashiriki, bali akimwona Nasrani basi naye atasema Merry Christmas, atasema Happy New Year, atajaribu kuingia katika zile shaair zao, jambo ambalo Uislamu umetukataza, na si katika Uislamu kushiriki mambo hayo. Qadima Rasulullah sallallahu alayhi wasallam al-Madina, Mtume alikuja Madina, walahum yawmani yal'abuna fihima, na ikawa wale watu ambao kufaru walioko Madina wana mambo yao enzi na enzi. Sasa yale yakawaathiri hata baadhi ya Waislamu, akawakuta wanasherehekea Siku mbili hizo wanacheza wakifurahi. Akasema ma hadhani al-yawman, enyi Waislamu, hizi siku mbili hizi zina nini? Wakasema kunna nal'abu fihima fil jahiliya, tokea enzi za jahiliya tunacheza tukisherehekea mambo haya. Mtume akasema inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma yawm al-adha wa yawm al-fitr, hakika Allah amekupeni mbadala mzuri zaidi kuliko siku mbili hizi, amekupeni yawm al-adha na yawm al-fitr. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawakubalia siku mbili zile na akawapa mbadala akimaanisha wacheni hizo chukueni hizi, hii inamaanisha kwamba Uislamu umekamata katika nyanja zote. Kufurahia anachokifurahia Allah azza wa jal ni dini, na kutoshiriki katika lile ambalo Mtume hakushiriki wala sahaba wake, na hilo nalo ni sehemu ya dini yetu na ubudia yetu. Wa ibadur rahman ni wale ambao hawana katika mambo haya, kama ilivyokuwa kwamba zina wanaepuka, mwendo wao wa unyenyekevu na sifati zao ni kadha wa kadha. Basi Allah anasema walladhina la yashhaduna az-zur wa idha marru billaghwi marru kirama ja'alana Allah wa iyyakum minhum wa nas'alu Allah an yaj'alana 'ibadan lahu muti'ina lahu mustaslimin munqadina lahu ghayra 'asin. Nas'alu Allah 'azza wa jalla an yaj'alana wa iyyakum lillahi muhibbin wa lirasulihi muti'in. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, Thabit ibn Dhahhak anasema nadhara rajulun ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam an yanhara ibilan bibuwana. Kuna mtu mmoja zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam aliweka nadhiri kwamba atachinja ngamia katika eneo hilo la Buwana. Akamjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, naye ni Muislamu, akaona kuna haja ya kudadisi kujua usalama wanachotaka kukifanya. Akasema inni nadhartu an anhara ibilan bibuwana, ya Rasulullah, mimi nimeweka nadhiri nichinje ngamia katika sehemu ya Buwana. Mtume alayhi salatu wasalam hakuona katika kuchinja kwamba kuna baya, bali zuri hili lisije likachanganyika na mambo ambayo yatadhuru itikadi ya Muislamu. Akasema hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliyati yu'bad, je, hapo eneo la Buwana ambalo umelihusisha wewe katika nadhiri yako ukachinje hapo, paliwahi kuwa na sanamu katika masanamu ya jahilia huko nyuma likiabudiwa? Wakasema sahaba wakati Mtume anauliza hilo, wakasema la, hapajawa na sanamu linalo. Akasema fahal kana fiha idun min a'yadihi, je, hiyo sehemu ya Buwana iliwahi kupatikana idi katika idi zao hawa? Qalu la, wakasema hapana. Mtume alipoona jambo hili haligusi katika itikadi ya Uislamu wala halitikisi ile imani ya mu'min, akasema aufi binadhirik, basi tekeleza nadhiri yako, fa innahu la wafaa linadhirin fi ma'siyati llah wala fi ma la yamliku ibnu adam, kwani haiwajibiki kutekelezwa nadhiri katika jambo la kumwasi Allah wala katika jambo ambalo mweka nadhiri hajalimiliki. Mtoto wa Adam halimiliki. Hapaswi kutekeleza nadhiri juu ya jambo ambalo mtu hana uwezo nalo, hajalimiliki. Lakini pia nadhiri haitekelezwi katika jambo lililokusudiwa likawa na maasi ndani yake, hususan linapokuwa linagusa tauhid, kwa maana kwamba ni jambo lina mahusiano na shirki. Ndugu Waislamu, haijuzu tahniatu ghairi almuslimina fi a'yadihim, haijuzu kuwapa pongezi wasiokuwa Waislamu katika idi zao. Muislamu hafai kumwambia Nasrani neno ambalo litabeba alama hiyo ya kumpongeza katika idi yake inayohusiana na itikadi yake ya dini yake, wala haitakiwi kukubali zawadi zao ambazo zinanasibiana na hiyo idi yao. Zawadi kuipokea kwa wasiokuwa Muislamu ni jambo linajuzu, lakini ikiwa ina mahusiano na hiyo itikadi na hizo idi zao, hapo haitofaa. Ndugu zangu Waislamu, Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi anasema amma tahni'atuhum bi sha'airi al-kufri al-mukhtassati bihim fa haramun bil-ittifaq, ama kuwapongeza wasiokuwa Waislamu kwa yale maneno yao ambayo yamo katika zile kufuru zao zinazowahusu wao, hilo ni haramu kwa mawafikiano ya wanavyoni. Ni kama mtu kuambia nyakati zaidi zao wale, idukum mubarak, Kwamba Idi yenu imebarikiwa. Aliyasema haya kwa Kiarabu kwa sababu anaeleza kwa Kiarabu yeye, na kwamba hawa watu wanapatikana hata katika nchi za Kiarabu. Kwa hiyo kwa Waarabu haitofaa na wasiokuwa Waarabu kwa lugha zao zozote, na inafahamika kwamba neno hili linamaanisha kupongeza Idi yao, hilo jambo halitofaa. Mpaka akafika kusema kwamba kupongeza mambo kama hayo kosa lake kubwa zaidi kuliko kupongeza unywaji wa ulevi na mengineyo katika maasi yanayotendeka. Na akasema ikiwa jambo hili halikufikia upeo wa kufru, basi halina wasiwasi kuingia kwamba ni katika almuharramat. Ndugu zangu Waislamu, leo baadhi ya Waislamu licha ya kuridhika na mambo hayo, bali wamepiga hatua zaidi ya hapo, wakaona ndio muda wa kuchuma chumo lao. Wanaoleta vitu vya used wakaleta masanamu yanayohusiana na zile Idi za Christmas, na wengine wakaona watu wa stationery na wengineo walete bitaqat, zile kadi zile ambazo zimebeba maneno hayo, wakaona ni msimu katika Idi hii wa kuchuma. Kumbe wanaichuma dunia, wanaidamira akhira yao. Vitu vyovyote vitakuwa vinaimarisha, vitakavyokuwa vinaimarisha itikadi zile na mambo ya wasiokuwa Waislamu, vitu hivyo vitasababisha chumo la haramu. Sheikhul Islam rahmatullahi alayhi anasema la yajuzu bai'u kulli ma yasta'inuna bihi ala iqamati sha'airihim ad-diniyya, haijuzu kuuza chochote kile ambacho wasiokuwa Waislamu watajisaidia kupitia hicho juu ya alama zao za kidini. Kwa kuliuza lile babu lenye mvi lile ambalo ndo linatoa zawadi katika Idi zao, lililovishwa mavazi mekundu na miti inayojulikanwa katika mambo yao, hali kadhalika na vikadi au misalaba. Akifanya hilo Muislamu kafanya haramu kubwa. Nasalullah salamata wal afia. Na kuna wengine wanafika kusafiri hasa kuendea mambo hayo, wakiona kwamba kuyaendea haya mambo huko kutakuwa na uwazi wa matamanio na kufanya muharramati mbalimbali. Waislamu na ulama qadiman wa hadithan, tokea huko zamani na mpaka hawa walioko sasa, wanasema ni haramu kushiriki katika mambo yao hawa kufar. Ndugu zangu Waislamu, Muislamu anaishi muda mfupi katika dunia. Anaweza akafanya jambo akauvua Uislamu wake kama anavyoivua nguo yake mara moja, kwa kuingia katika mambo haya ambayo yanagusa itikadi yake na tauhidi yake. Nas'alullah salamata wal afia. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula, ya karim ya mannan ya dhal jalal wal ikram, ya qarib ya mujib ya man tarana wa tasma'una wa ta'lamu ma fi sudurina. Allahumma innana nas'aluka bi annana nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina lima ikhtalafa fihi min al-haqqi bi'idhnik. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin, wa adhill ash-shirka wal mushrikin, wa dammir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma aminna fi awtanina wa aslih wulata umurina warzuqhum al-bitanata as-salihata ya rabbal alamin. Allahumma abrim li hadhihi al-ummati amran rashida yu'azzu fihi dinuka wa awliya'uka wa yudhallu fihi aduwwuka wa yu'malu fihi bil kitabi was sunnah. Allahumma innana nas'aluka ya rabbal alamin an tahdiyana ila sawa'i sabil. Allahumma salli wa sallim ala ar-rasul al-karim, warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin. Allahumma innana nas'aluka an tansura al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ihfaz dima'a al-muslimina wa a'radahum. Allahumma ij'al bilad al-muslimina aminatan mutma'innatan rakha'an ya rabbal alamin. Allahumma innana nas'aluka an tahfazana min kulli bala'in wa su'in wa fitnah. Allahumma ihfazna min al-amrad wal asqam. Allahumma arzuqna kulla al-khair وجنبنا كل الشر وارزقنا الأمن والأمان والسلامة والإسلام. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.